Telling you guys this and this often na you are say hamsikii. So for me, nikiangalia that time, nilikuwa like, it made sense why we shouldn't be there, because sometimes you don't want to know whatever happens. Hii kitu wacha wakikuletea huku mbele, wakikuwekeanga food kama wamekuserve, it's just hutaki kujua nini imehappen behind the scene.
Unachukua tu. Is it the modern woman telling you you're not supposed to go there, ama it's the fact that maybe pia sisi wase modern tumebreak hiyo norm yenye ilikuwa, there was a norm, like you're saying, kulikuwa na hiyo rule, like ni kama mwanaume hafai kupatikana kwa kitchen, but
Yeah, but like in the modern day right now, if you look at it, there's a bit of change, or almost so much change in terms of even responsibilities, thinking, and all that.
As women tunakubali kupika ni sisi, kuosha ni sisi, but at times hizi vitu zinaweza kuwa heavy on us. So that's where now we come in and tell the men in our lives, ama tuseme the husbands ama whoever, can you come in and help me, like after a long day at work, can you help me, like as I do the dishes, can you help me do this?
The partners, huh?
So hatukatai, by the way, kupika ni women, but whenever guys can chip in kindly, wanaweza fanya hivyo.
Si atakaye tu kwa sitting room amelala.
Yeah.
Ni aje wasee, kama kawa, mnajua tuko DC 106. Mnajua hii show tunaongea kuhusu mambo real, mambo true, mambo tuna go through. So karibuni kwa show. Mi naitwa Keith na niko na my crew.
Ni aje wase, kama K, tuko 106, naitwa Moffat, stay tuned.
Hi guys, I'm back for another episode with Share hapa hivi.
What is up, my people? Karibuni tena to another exciting episode ya Dingy Corner 106. Kama kawaida mnaona tuko na mgeni. Karibuni. Hope you enjoy the show. Kindly like,
Subscribe and share.
And don't forget to
comment.
Comment.
So leo tunaongelea story ya gender roles, huh? Na gender roles and responsibility. For me na feel ni kama mmeniweka kwa trap, lakini itabidi mnakaa ni kama mnani set up for failure. Yaani ndio tumeanza lakini mshaniingiza kwa ngori because
Hakuna ngori.
Hakuna ngori.
najua niko among the people wenye probably niko na the wrong perspective according to the
Way of thinking,
modern way of thinking probably
Hey.
roles and all that.
in terms of roles, because mi nimetoka in a setup whereby both my mom and my dad used to work, and bado my mom used to come at home and bado made food for us. Alikuwa ana ensure that kila kitu inafanyika at home. So I never got that feeling ya because my mom is working and my dad is also working, ati sasa tuna come home alafu it becomes an issue ya, oh, sijui sisi wote tumetoka kazini, nani afanye job ya.
Who is who?
So things nilikuwa tuna, as in things used to be, things zilikuwa zina flow tu ya.
Flawless.
And how si tulikuwa raised ama how I was raised is father alikuwa anatuambianga akikupata uko kitchen, unafanya nini kitchen? Wewe ni mwanaume, uko kitchen unadu nini? Kuja ukae nyumba, kama kae huko kwa nyumba kubwa, tulikuwa tunataka nyumba kubwa, so kama kae kwa nyumba kubwa na wanaume.
Kitchen ni jikoni, nyumba ndogo.
Yeah. And one day I actually knew why. There's a day one of our cousins, I think, ama I don't know, one of our people at home alikuwa and then alikuwa kitchen, and si unajua kitchen tulikuwa na mboch venye anafaa serve food, akijioni ana serve food, wasee mmekaa hapo mnaekewa food mnakula.
Yeah.
Then I think kulikuwa na issue na portion and all that. Then they started arguing about the portion. Kidogo kidogo wakaanza kupigana kitchen. And so father akikuja alikuwa ako like, we mwanaume unafanya nini kitchen? I've been telling you guys this and this often na you are say hamsikii. So for me nikiangalia that time nilikuwa like, it made sense why we shouldn't be there, because sometimes you don't want to know whatever happens. Hii kitu wacha wakikuletea huku mbele wakikuwekeanga food kama wamekuserve, it's just hutaki kujua nini imehappen behind the scene.
Unachukua tu.
But sometimes unajua zaman labda yeye alikuwa kule behind the scene akaanza kutaka kucontrol activities zinaendelea pale behind the scene.
Yeah.
So I don't know, but
But then again, ukicompare na sahi, like,
nikicompare na sahii,
would you go to the kitchen?
I wouldn't want to, but the modern woman is telling me I have to.
So that's the point.
Is it the modern
Yeah.
That's the point we are trying.
woman though? Is it the modern woman telling you you're not supposed to go there? Ama it's the fact that maybe pia sisi wase modern tumebreak hiyo norm yenye ilikuwa. There was a norm, like you're saying, kulikuwa na hiyo rule, like ni kama mwanaume hafai kupatikana kwa kitchen. But nowadays we've made it okay. Like ukienda kwa mamako you can expressly go to the kitchen. So I don't think like ni modern woman anakuambia. I think it's more of kama sisi as a society tume accept hiyo norm ama tume break down hiyo norm na tuka accept ingine.
I think if I can come in hapo kwa hiyo modern, maybe traditional, naweza pick, let's say hapo kwa hiyo role tunaongelea maybe kitchen, to be specific, yeah. So unapata in the traditional way ya setup ya kitchen, ilikuwa a three-legged, three-stoned,
Oh, meko.
Mawe tatu.
yeah. So in line with what Moffat is saying, yeah, why a man should not be in the kitchen.
Mawe tatu.
It's because like I tried to think about how that setup is, and you as a man being there, like if I see how my auntie used to cook or something like that in that three-stoned fireplace, it's not a scene that as a man you should want to find yourself in that situation. Because now back then you used to wear skirts, maybe long skirts or short skirts. But when you're sitting on that three-legged stone and you want to cook, there is a way that you would sit.
You have to put mguu
One leg would probably be on the, when you're preparing ugali, right?
on the stone.
So that is not a scene that once you have been, let's say, circumcised, you'd want to be in. That is traditionally. If you look at the modern kitchen setup, it's something that I'd say maybe invites men to be there, because it's called a standalone or something
Stand alone.
Standalone cookers, built in.
like that, cooker. So yeah, there is that shift here dressing nowadays.
But is
Most ladies, they are wearing trousers. So if you're looking at the traditional setup also, I think that is the shift that maybe I can say in terms of that role of cooking.
I am burning here.
Wow.
Yeah.
Wacha nisikie Mr.
Is that no, is that like for
Ru.
Wacha aseme mshauri.
real, is that really a reason for you not to go to the kitchen per se? Was it really like the reason? It was not necessarily the reason.
That was one of the reasons, I think. One of the reasons, because that scene, if you imagine it diversely.
But like let me ask you, your mom is in a skirt, but then she's wearing a leso. Then of course, nothing can, yeah.
All right. Now, of course, yeah.
So it's not necessarily the main reason, or maybe it could be part of the reason, but I think it just made men just used to have their own sort of way of thinking in such a way that hawataki kuingia kitchen. Si ameenda ametafuta, kama ni kuhunt amehunt, kama ni kutafuta hiyo nyama amekuja nayo, ameleta, imekatwakatwa, imetengezwa. Ni ile tu ku avoid kuingia kitchen. I think maybe it was just mindset ya wazae hiyo time.
You've already done your part, so the responsibility transfers.
Ah, okay, that's interesting. That's interesting.
I agree also with that. I agree also with that. But now look at boys transitioning to men, yeah.
Yeah. Into men.
So that is when they start going to hunt and all that after the circumcision bit, because before circumcision, I'd say most they don't hunt, they don't go, yeah.
Yeah, okay.
So that is why I'm saying that scene is also part of the reason why men were not supposed to go to the kitchen. Like if you look,
Yeah, because I can give you another example. I know of like stories zilikuwa zinatembea, unasikia mzee anakwambia hamfai kula gizzards, gizzards za wazee.
Mzazi.
So zinawekwa kando, mzee ndiye anahesabiwa, au wengine wanakula wherever the remains.
Yeah.
So it's just basically like they just wanted to feel special.
So unasema walikuwa wanataka preference. Walikuwa wanajipanga.
They just want to feel special, like juu maybe ameenda amehunt, yeye anataka kukula the gizzard ama anataka kukula the special parts, hizo ma kidneys na manini, but not necessarily like ati juu angeenda akienda kwa bush anapika, akienda kwa hiyo bush maybe ameenda.
Yeah, men used to have their own kitchen
Wanaingia in the bush.
Yes, no, that's what I'm saying. They used to like
and
Actually, Masais maintain the same culture till date. Wanaendanga kuhunt and they actually prepare food in the bush.
yeah,
and then they bring them the wives.
Yeah.
if we look at that transition of responsibility in the modern day, or even maybe back in the day, still works. Like you have done activity A, the other person does activity B. So like right now, mwafu utapata maybe madam amepika, si ndio? So akishapika, maybe nyi wote mlienda mmetafuta nyi wote, hamna, maybe there is no help at that moment. Yeah, so both of you went out mka tafuta, si ndio?
Akatafuta.
So you come back, uka provide, akapika, then wewe maybe umalizia na maybe do dishes. I think that is what happens in the modern day, not like traditionally.
Yeah, but like in the modern day right now, if you look at it, there's a bit of change, or almost so much change in terms of even responsibilities, thinking, and all that. And you'll notice that kasa hii, If the man comes home early, atakuwa obliged kuingia kitchen kumake food, si ati angoje wife akuja make.
Yeah, make food, yeah.
Back then ilikuwa ni mi huko siingi.
Yeah. But I guess
But which is better?
which one would you prefer?
Which would you prefer?
Me, I'd say back then.
Back then.
I'd say back
Hata mi manzai, hata mi,
anytime. I'd say back then.
But there's some, okay.
that's the only thing I wouldn't want to grow out of.
I'll be torn in between because currently maybe there's a meal, you know how you prepare it and you want it to be prepared in the way that you want it to be prepared.
I think
So you'd want to like do it yourself. So there's a mix of both, being that you'd want to like be the one to know, execute, yeah, execute your
Wewe mwenyewe unataka kwenda kujipikia your recipe.
Me, I'd say such a scenario ni yenye naka maybe you see in a family setup, like there is a day yenye wewe uko na special, uko na
your recipe.
Event.
hiyo daddy, hiyo ni siku ya daddy
Yeah, inakwanga weekends.
Ya daddy
na wanatengeneza
Hiyo
kupika, maybe that one day.
break or something like that. Like it's a family, it's your family, what we call a family tradition that you guys have.
iko because
For me, I'd say that is how I'd want, like maybe on Sunday ni mimi na make breakfast, yeah, cause natengeneza maybe something special venye unasema, tuseme kama ni hiyo bacon, kama ni hiyo
Familia.
barbecue.
ama barbecue jioni or something.
Yeah, because actually it still happens. I mean, it happens right now, even in like normal setups. Sasa modern setup where unajuanga weekends ni either tunaenda out, tunakula nje, tunarudi, ama hiyo siku msee anaenda na buy nyama, ama kama ni kuku, whatever, fish, anakuja anazimarinate, anazitengeza
But bado unajua mnasahau as much as yes, kitchen tumesema maybe there's compromising na mmetry kuifanya ikae ni kama inafaa evolve and it's fine, but mnasahau pia kuna some responsibilities in the house zenye that lady atakuwa na unexpect tu wewe uko unafanya.
As as they do, yeah.
Okay, ikifika kumuvisha kiti, we mstaru, shughuli yako ndio hii sasa.
That's why
But inataka ikifika hii shughuli ingine anataka mchape mwaka pamoja.
pamoja. Yeah, so okay, I get where you're coming from because like ukiangalia maybe kitu imeharibika kwa hao, uta expect the lady of the house to be the one to do it because you're the one who's supposed to be like take of it.
So why tap
Either you call the plumber ama you call the
Because ama
Ama
ama you do it yourself.
you be the plumber.
you be the plumber, yeah.
Yeah.
Ama kama bedi ina squeak, wewe ndio unafaa kutafuta nini uende
Unafanya
Nini But sasa mnasema ikifika story na food,
ukaze.
Na food.
that is whereby tunafaa to draw the line most of the utensils. Ni kama tuko na mandate sisi wote, tukikam lazima wewe ufanyie, hata mimi nifanyie hii, lazima like ikae.
Okay, let me ask you. Let me ask you. So maybe just going back to that your example ya kitchen. Eh? So was kitchen like out of bound completely in terms of even like kusaidia kuosha vyombo or stuff like that?
Yeah, sisi we only manly duties.
Kwa hivyo hukuwahi osha vyombo?
Wow.
Only manly duties, utalisha ng'ombe, utaenda ufanye hizo vitu zingine, uende uchunge ng'ombe. Like we used to do other things.
Then again, the ladies were not allowed to go to hizo mang'ombe na mavitu
To do those things.
Yeah.
Yeah,
kaa hizo, but
So what would you say about that in the modern day and then maybe?
for sure. Okay, I think like from what I'm getting from the conversation here is that like there kuna ile there's what a man should do and there's what a man should do. But now I feel like in the modern day that has shifted a lot because of some peer societal things zenye zina happen ama vitu zina change. For example, I think men are taught to survive by themselves because that's like the modern thinking. When I'm bringing up a boy, I'm a child, I'm a boy child. When I'm bringing up a boy child, mi si bring up boy child mwenye atategemea dem akuje kumpikia kwa nyumba. You understand? If I'm a parent right now, I think that's what most parents are doing. So I think some of these thinking zenye tunasema, oh, a man can get in the kitchen and cook, your kind of thinking may change first of all na the kind of parenting we are doing today. As a parent, I would bring up my boy to be independent. So I think for that reason, inachangia pia akikuwa mkubwa, like maybe akifika age yenu, this guy will be very independent. He won't feel bad about like going to the kitchen and cooking. He won't feel bad, like being told by the woman, you know what, babe, I'm so tired. Can you help me do the ugali as I do the vegetables? You understand?
Hata wasemangi can I help.
This kind of man.
Wasemangi can I help. Wewe unaifanya na inakuanga ni we, mimi niko na osha utensils na wewe umetulia tu pale.
Yeah.
No, But I think people ask nicely.
Ingia kitchen, bro.
I think people ask nicely.
Yeah.
I think people should ask nicely. That's the first thing.
Of course, if it's a functional marriage.
Yeah. People should ask nicely. So no, this boy of mine, or this child of mine, I'm training them to be that kind of a person.
Yeah.
So yeah.
Independent.
So utapata our modern thinking it may influence you first of all, like the kind of parenting which was done maybe by some of the people. So that's the first thing. Even the nasema ya kwanza. The second thing is that you see, the modern woman today is also doing some other manly duties which they were not doing before. You understand what I'm saying?
E.g. E.g.
E.g.
Women today are also providers.
Okay.
Same thing.
Women today are also providers.
I can say same thing used to happen even back then.
Even back then.
Women used to provide.
No, but it was not like a thing, as a man back then, how most men wouldn't sit and say like, I'm waiting for my wife to help me do this. Like it always came as a complimentary. You understand what I'm saying? But today, utapata there are households where the man actually looks up to the woman to provide for the family. So I also think the fact that your kind of like shifts in the dynamic in the societal space pia, it may influence the way we also view things. Because if the woman is providing, then what are you doing the entire day? So you should clean the house, you should cook, ama, you understand?
Me,
You should be okay doing that.
I think women took this thing ya kuleta pesa into the relationship like way out of nini, way out of proportion, because men used to do that na bado walikuwa wanafanya hizi soft activities bado at home, eh?
Way, way out of proportion, yeah.
And it wasn't an issue. But sasa you guys now start doing, mnaanza kuletako pesa kidogo kwa relationship ama mnaleta
50-50.
See, hapana.
pesa kwa relationship. Now it becomes like
It becomes a bit.
No, I don't think so.
it's about your money, it's about whatever you bring.
That's no, I don't think so.
There's some things that men bring, there's some things that women nowadays bring. Like men used to bring those things and they never said anywhere that it was an issue.
I think it's what I was saying is, you see, these are dynamics, those situations zina prompt changing yetu in a thing, ama our thinking it change. You understand what I'm saying? Because the fact that hii situation imejipresent hapa, we always react to it. So your situation ilijipresent and somehow like society tukaanza kureact to it. So that's how ikaanza kukua like accepted, ni okay if a man can do these things because also the woman is doing this other thing.
Okay.
Yeah.
Most of the discussion hapa tunaongea kuhusu hii setup ya, let's say, Nairobi as an example.
Yeah.
Lakini tuangalie setup ya Ocha.
Ocha.
Ukiangalia setup ya Ocha, kuna kufyeka.
Yeah.
Utafyeka.
Hapana.
Kulima.
Kuna kulima.
Eh? Kulima of course
Kulima wanalima
No, kulima na
wanalima, eh? Oh, no,
na ng'ombe.
No.
like trimming the hedges. Utatrim? Of course sasa, yeah?
Oh, of course I didn't do all that.
You know, if
Yeah.
bara ataenda kwa mto na wewe utaenda kwa mto.
mi sitaenda kwa mtu, you see, that is some acceptance that we need to have, yeah.
Yeah.
Yenye exactly the same thing yenye mnasema. Like it shouldn't be a case of now that I'm bringing money, I'm supposed to
What Mm-hmm.
Like
be this is supposed to we unafaa ufanye hii. It should be, hey, there's some roles zenye they're a bit, it's easier.
Kuna special chores for both genders.
Mm-hmm. Mm-hmm. For yeah.
Yeah. So for me, I'd say the special chores for the genders should remain.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah. The special, special chores. Yeah.
Like cooking now should remain like equally.
Like cooking should remain.
Should remain.
Yeah, like,
Like special roles.
That's a special role.
So what about cleaning? What about cleaning? What about
this is going to be a very
No, cleaning what?
Cleaning what?
cleaning the house and maybe doing the dishes?
na nguo.
Yeah, and go.
Mi nguo tricky.
Okay, like I can clean the house.
Uh-huh.
Dusting is like dusting, like because you can't
You dust the nini.
Ah, that's interesting.
utafika huko juu, huko utafika huko, I'll do that huko juu, huko juu, huku penye wewe unafika, you know.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mi niname.
Because kuna siku zenye utataka kitu yenye mimi naweza fanya yenye we hautaki kufanya,
Okay. Okay.
Ama huwezi fanya
yenye ama huwezi fanya, yenye you'll expect me to come through for you.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So you shouldn't actually attach a specific now that you're
Mm-hmm.
duty role ama role.
bringing sasa mimi by then nafikiria they actually the only problem inakuanga kupika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
No.
Walileta pesa hivi wakasema by the way, hata Keith lazima ingie
No.
Kupika wapi?
Eh.
No,
kitchen, hata Keith lazima ingie kitchen.
Unajua kwa setting. Uh-huh.
kuna kupika, kufua,
Uh-huh.
kupanguza, hizo nazo zinabaki tu za mademu. But okay, for me najua mi napenda kupika.
Mm-hmm.
So me I don't mind getting into the kitchen and doing that.
Mm. Mm.
Shida inakujanga sasa tena kuosha vyombo.
Kuosha utensil.
Oh, hapo inakwanga sasa.
Mm-hmm.
Hata ukiongelea kuhusu kupika Rube,
Mm-hmm.
you will cook, eh?
Mm.
But they say the way to a man's heart is through the stomach. So as much as you're cooking, As much as you're cooking,
Unafaa upikiwe.
Yeah, definitely.
as much as you're cooking, the most impressive way should be.
Yeah, but let me give you an example. If you ask her to roast for you nyama, itatoka vile unataka.
Sasa kuna such kind of small
I am agreeing with you. Like
You understand what I'm saying?
duties.
I am agreeing with you.
Yeah, like kuna zile zingine unaingia tu, as in
Kuna zile duties.
Like special chores, yeah.
it's okay.
Special chores venye tu Keith alisema.
Alafu pia kuna wengine, mi najua mi ni Mluhya, so mi ugali yangu nataka ikue in a certain way. Akipika yeye itakuja in a different way. So hapo itakuwa na conflict. So I'd rather do it myself.
Na by the way, sasa unasema unajua mtu wako. Now it comes to other additional features sasa.
Yes.
Ah.
Mi nafikiria how it should be is you guys should customize your relationship on how vitu zenye nyi wote mna feel you are comfortable with.
With
Madam anaweza kuwa comfortable kuosha utensils na wewe maybe
Yeah.
uko comfortable kupika.
unapenda kupika, wewe pika.
So I guess now you're demystifying your idea ya watu kusema ku come out publicly kusema wanaume mnatufinyilia sana mambo na kitchen.
So
Una get?
Actually inafanya mademu wengine wanatake hiyo kitu out of context, wanaendelea bure.
Yeah. Cause unaweza pata wewe unachachisha, unasema unaoppressiwa, si ndio?
Yeah.
Unachachisha sana, si ndio? But then kuna watu wenye they have agreed, like Ruben anasema yeye anapenda kupika, like for them they have agreed Ruben atapika,
Yeah, so they balance it.
Yeye atosha vyombo na nguo na hizo vitu zingine.
yeye atafix bulb.
But niwaulizeni swali, tuseme mko pale job nyi wote, would you be comfortable kusema like, we usually help out with chores at home?
Yeah?
Naambia wase.
Uko pale job, maybe you guys are having a conversation with your boys at work. Sisemi like your clique, unajua kuna clique ya mabeshte. So you guys are at work, right? Would you be comfortable like letting your male friends know you actually do some chores at home?
Like for me, the ones that the special ones, like let's say for instance, kama ni kupika, najua hiyo ni madam anafanya, si ndio?
Kutoa bulb.
So kuna hizo special one ya ile day moja yenye napikanga.
We kitu unapenda kupika?
What if
Yeah?
Unapenda kupika zi?
Kitu penda kupika, zifanya hapa hivi haipendi kupika.
Like back in the day, back in the day, back in the day.
Siku hizi uliacha. Siku hizi kijana down tools.
Sisi unapikiwa.
Kijana down tools with effective immediate.
Vile unaongea ni kama uko comfortable na hiyo ya kupika.
Unaona kuna venye kuna reservation somewhere.
Some days, some special days.
By the way,
The daddy day, the daddy day.
hata mi sipendi kupika by the way. Like I wouldn't say mi napenda kupika.
Whoa.
Me, I don't like kitchen stuff.
Okay.
Because anyway, based on how nimekuwa brought up, nilikuwa conditioned not in that direction. So me, I would prefer if you will give me any other duties zenye si hizo. Nitume by the way huko nje mara kama 10, nikulete nyanya, nikulete vitunguu, nikulete nini.
Wow.
I'll go hizo, nitume hizo errands.
So in the modern society where we are right now, sahi tuseme una raise your boys na maybe a boy and a girl or something.
Lakini
Would you still go with the same sort of thinking, ama you'd want to shift to make them more responsible?
For me, I can say life is basic, like the basic things I can be able to do it, to do them for myself, basic. So I will raise my boys ajue basic anafaa kuwa na jua kudu. Una get? Utapata like ukiangalia maybe back in the day, kuna time mzee angekuja home, hata kama alikuwa amekula mahali, atakuja
Lazima tuweke food kwa
Utapikiwa tena.
home aguzeguze.
meza.
So like alimejua kwanza kujiweka sawa place fulani, unajua, ndio ukikuja home
In case ukose,
kusiwe na.
Ukose, ukose, ukose.
So for me, I'll raise my boys like hakuna venye angekosa,
lakini back in the day angekosa. Hakuna venye angekosa.
Unasema saizi ndiye anaweza kosa.
una get?
Sai unakosa.
Sasa unaweza kosa. So like for me,
What do you mean?
Sahii utakula, sahii
What do you mean?
Ai, sai sitaki.
utakula. Utapata wamekungojea.
Ah, upike.
Wamekungojea mpike nyinyi wote.
Ama anangoja
Ati mimi napika alafu wewe unahangaika huko nje
Okay, that's interesting.
anangoja kuja na take out.
bro.
Anangoja kuja na take out.
Wow. Okay.
You know?
Ai.
So sahi usi expect hiyo nini.
Yeah, so for me I'll
So maybe just to bring you back, because she mentioned something to do with if she's raising a son, she would want to make them responsible, like bring them up in a responsible way so that they can be able to cook for them, they can be able to take care of all those chores on
Yeah. Yeah. Of themselves, yeah.
Yeah, like
their own without necessarily the partner, depending on the partner.
Depending on someone.
That's exactly what I was saying. Tamfunza ajue basic, ajue kujifanyia basic. Una get? So that hata kama ni mdem in the case takuwa na raise them, ajue pia kufanya Basic, ajue
Hizo stuff.
Okay.
they have some responsibilities and my boy ajue ako na responsibilities.
Mm-hmm.
So akikuja waamue kujua venye wanaziblend.
But then how then do they draw the line?
But unajua vitu zina evolve pia, technology wise pia.
And unasema how then do they draw the line?
Saizi kuna vitu za kuosha utensils, zile machines za kuosha utensils, kuosha nguo.
Madishwasher.
Me, I don't think in the modern society by that unaweza, I think unahitaji tu dem for procreation na companionship.
Wow.
Procreation na companionship peke yake.
Age.
Like it's not venye wase kitambo wangesema, oh, like kitambo ungesema maybe you want a woman maybe akusaidie in terms of zile responsibility ku
Based on gender, like maintaining the home.
So unataka kusema kijana ya Keith, eh?
maintain the home and all that.
Ama msichana wake, when they've grown up, there are some things in the house zitakuwa tu ni automatic. Kuna dishwasher pale, kuna
Inaenda kufika place ni mtu yeye anafaa tu afundishwe kuweka food ndani ya microwave na kama kuiweka ndani ya place fulani, like
so hiyo
Saizi hata kuna ile inaitwa NutriCook, you just like kinda unaiweka tu.
it's just ready to eat. In fact
So like
Kila unaweka, unaweka
unabuy tu, the only thing ni kuwarm tu na
so unataka kusema hii discussion itakuwa null and
in.
nasema in the next few years by the discussion inaenda kuwa very different discussion.
void in the next few years.
Itakuwa tu dem ni wewe na yeye tu. If you guys can't have a relationship, there's nothing else she's bringing on board na there's nothing else you're bringing on board yenye inaenda ku make any
Wow.
Hii inaenda kwa very controversial nini on the comments.
difference other than no.
Nangoja kuona hiyo, nangoja kusikia.
No, like sijasema kwa ubaya. Chenye najaribu kusema is hapa mbele inaenda kukua it's just Rube unapatana na dem. And kama hamko emotionally nini, then there's nothing yenye inawabind.
Amko kwa the same. True.
Unajua saizi unaweza sema maybe umepatana na mdenge na uko na some other attachments to yeye, maybe wewe upendi kupika na amekuwa anakupikia food poa, na sasa umeamua, wacha nikae, ananioshea nguo.
Just anakuoshea nguo, anakuoshea hao.
Sasa unaanza kunini hapo because of that. But eventually kunaenda kuwa na automated things, kutakuwa na hizo kuka nini, hata wewe unaweza come kule food anytime unataka.
Actually ziko,
True.
Actually, hata
Ziko
Ziko,
tukiongea hata majuu ziko.
already.
Ziko hata local
no, like okay, now
No, in terms of like even like
probably ziko.
you see, okay, if you're talking about hizo roles,
Alafu pia hizo ma fast food zimekuja pia siku hizi, maninja wa need. Wewe mara ngapi unatoka hapa nje unaisha unachukua food unakaa mnakula, you don't even need to.
ukiangalia, let's say maybe your shift yeah, let's say your shift ya technology and the role, mimi nasema kuna hiyo shift ya there are machines that can do that.
Kuna fast foods. Kuna sijui
Na
No, like
nini.
kuna place ya kubuy.
Oh, like within the house, eh?
kuosha, like uko na washing machine, uko na ile ni ya ku vacuum
How?
Vacuum cleaner.
uko na washing machine, uko na cooker, uko na nini, yeah, still bado utapata as a man it is your responsibility kuibuy, si
Washing machine.
Ikiharibika
ndio? Kuibuy na
Kuibuy na kuirepair.
kuirepair.
kuirepair na kufanya nini, si ndio?
Na kuiservice.
It's your responsibility, sio? So real responsibility ya kuweka hizo stuff kwa dishwasher inakuwa nani?
Nguo ndani ya nani?
In the modern
Hata na mimi nilikuwa nataka kujua itakuwa ya nani, because bado wanataka wewe Rube hizo nguo zako, by the way, wewe mwenyewe unaweza ziweka ndani ya machine, lakini
Unaweza kwa dry cleaner.
But like, I mean,
ikiharibika ni Rube anafaa atengeneze, si hata yeye anafaa atengeneze.
at that point in time, si ni wash, like, ni kama ni hiyo ya kuosha ya laundry. Si unaingiza tu nguo, unafungulia maji, unaweka settings, unatulia. There's nothing hard on that. I mean,
And again, na ikiharibika mbona lazima Rube atoke penye anatoka kuja fix? Mbona hata yeye pia asifikirie the same thing?
Because ako gifted. Si ako gifted kutengeneza vitu. Kwani you want to run away from your gifts?
Gift gani?
You're gifted.
Ule mwingine pia ako
Hata huyu mwingine pia ako gifted kuweka hapo ndani.
What do you mean?
nyimba za kwa controversial sasa.
Ako gifted.
No, like gifted how?
But
I don't see kitu ngumu kuchukua nguo zenyu zote kuziweka pale kama uko hapo na uko na hiyo time.
na kuweka.
Why not?
Na mimi pia sioni kitu ngumu hiyo washing machine ikiharibika, hata wewe utry kuangalia imeharibika wapi, uone unaweza fix aje.
Ataanzia wapi? Hata unajua ataanzia wapi?
Okay, ni nini inanifanya na kuwa special, nianzie wapi?
Wewe utaanzia.
Bro.
Ni nini inanifanya nikuwe special kuanzia wapi kuitengeneza in the first place?
Umse. Ah, wewe acha bana, wewe acha.
Si hard, si ni kufungua tu like alafu na hivyo tu.
It's more of
It's
It's
a
fine, it's fine.
easy.
Ndio,
It's easy,
manly thing.
no, ndio nasema it's fine.
you know.
Kuweka sijakataa kuweka nguo. Chenye mimi nauliza ni mimi nitaanzia wapi kwanza kutengeneza washing machine?
It is more of a manly thing.
Yeah.
Exactly.
Yes.
Hata hiyo kuweka it's more of a woman thing. So sema hivyo. Venye tu unataka kuita mimi ingine it's more of a manly
Ah.
It's more of a womanly thing.
thing.
Yeah.
No, it's something comfortable yenye women are okay, like maybe society imewafanya, imekuwa ikiportray ni kama wako comfortable. I don't know, maybe women should tell us, have they been comfortable all these years with cooking? Kama wapendi tu kupika pia waseme, "Hey, mi by the way unajua sipendi kupika."
Yeah.
Na saizi unapatanga some ladies, you get into relationship with them na wanakwambia tu clearly, "Mi sikupendi kupika and it's
They are up front, yeah.
But it's not
okay. Naweza kupenda more than that."
necessarily the ladies' issue. Maybe it's how they've been raised. Maybe just the same way ulisema,
It could actually be more than it could actually be something deeper than responsibilities too.
yeah, just the same way you said, wewe umekuwa wired not to go into the kitchen.
Not to go to the kitchen.
Yeye pia maybe kwao akigrow kulikuwa na mboch, kulikuwa na watu wa kufanya hizo vitu zote, so they never got
Na mboch.
Yeah.
a chance to
Then sasa si amekuja, tumeagree sisi wote tuliraisiwa na mboch ama sisi wote tuliraisiwa from different places, tutaenda kucoexist aje? Si either to bring sasa pesa.
We find help.
Sasa si amesema anaweza leta pesa, hata mimi sinilete kidogo, wacha tulete pamoja, tuchangishe pesa ya kulipa ya kuleta help atusaidie kukaa kwa hiyo hao.
Hey, jamii. Tupate ya kuleta help.
Now let me ask you this. Kuna hii part ya if you're bringing maybe mambo ya help in the equation. Like for me, I still stand na nani sasa nakuwa napea hiyo help instructions? Is it you?
No, the lady.
It's the lady, right?
Yeah. If okay.
So if the lady is the one going to be giving instructions to the
Giving the instructions.
The help.
lady, then also when it comes to machine, washing machine and all that.
But sasa hiyo toa kwa question because toa hiyo story ya kufua, because huyu dem ameletwa kufanya nini? Sizo ndo kazi zake. That's part of the KPIs.
Yes, but hiyo jukumu ya kuambia house help
Ni the lady
Whites zinaengea whites peke yake, blues lazima ziwekwe blue peke yake.
of the house. Hiyo ni responsibility yake. There's no way utaanza kuambia unaanza kuinteract na mbocha aje.
Unaenda kuinteract aje na mboch?
Sijui kuna ni get haiwezi haingiani, so
na kuget.
But mbona mna bring about issue ya mboch kukuwa tu madam?
we
Mbona mboch haiwezi kuwa labda madam amesema mlete boys kama wasaidie?
ami nayo haiwezi.
Mbona haiwezi?
Na hiyo nayo haiwezi.
By the way, mbona haiwezi?
Mbona haiwezi?
Mbona haiwezi?
Haiwezi.
Eh?
Si wanakuanga wa competent, by the way.
Sasa si bado tu ni
Okay.
Sasa itakuwa ati okay.
like it's professionalism, Rube, right?
Yeah, it's
Wewe
Bro, it's professionalism.
professionalism, lakini wewe una
unaleta boys anajua kuhandle machines zenye umenunua kwa hao
Zote.
Okay.
za kutengeneza, anajua ku fence,
I think
kupika,
that's also determined, inakuwa
kupika because amesomea labda hizo stuff.
okay, now
determined na pia maybe the gender of the kids.
Hot.
Kama uko na boys, utaleta boys.
Oh yeah, true.
Kama uko na dem, utaleta dem.
But kama uko na mixed.
utaleta uko na garden na huko nje.
No.
So like okay, ukiangalia kwa hiyo ni mimi niko na bring up hiyo ya kuna help mwenye ni madam atakuwa instructed na
The lady.
Na the lady of the house.
help. Let's say you get help mwenye ni mwanaume, atakuwa instructed na nani?
Na wewe standard.
Mwanaume.
So bado
But me I've never seen kitu imeogopesha hao madam bado kwenda kwa advice hao au wanaume wanaenda tu bado wanawaambia, so
Because usually chain of command inakwaga, tuseme tuko kwa setup hapa na kuna mboch dem. So mi nikiona issue nikisema, "Eh, manze, mimi viatu zangu sijui ziko aje," ama
Unaendanga unaambia mboch ama unaambia wife?
unaambia wife, alafu wife anaambia mboch.
Mboch.
The lady. Yeah.
Huwezi enda direct and vice versa.
Usipangwange akili.
Pia yeye kama tuseme tuko na mboch boys, haizi enda kwake direct, anafaa kuje kwangu.
so we all agreeing that as much as hizi responsibilities zina shift, bado kuna mtu mwenye ako responsible
Ai.
Over.
for certain responsibilities,
For certain things.
Yeah.
Yeah, we agree.
sindio? Like kama hiyo shift ya kupika, sindio? Bado madam anafaa kuwa maybe responsible na part ya,
Na hiyo sector. Like it's just the sector. Anaweza kuwa labda hapiki directly but ana handle hiyo sector.
Na nikuulize, mi najuanga setup zingine zenye buda na wife na watoi na mboch. Buda, watoi na hao watu wengine watu wanaweza pikiwa na mboch, lakini mzae anapikiwa na madhe.
But buda anapikiwa na madhe.
Hey.
Kwani oh, no, ilikuwa
because of that fact that I said, the way to a man's heart. So kila mwanaume atafurahia sana wife yake
Akisaviwa.
Ish.
akikuwa
Because me, I think why that happens is because pia una protect, the wife is protecting the household.
Eh?
Ha, nini?
Nini kicking the is it?
Also, like the man doesn't have to eat another woman's food.
Then
Yes, because okay, let's assume mbocha anapika food ingine noma sana. Si
Hey,
mwanaume kila siku hapo chakula kwa hii nyumba.
huyu mzee hata anaangalia zile
hiyo story itaishia hapo. Like, hey, what do you mean?
exactly how
Why? Why?
Ai, we.
Why? Na si ndio the reason as why tumemleta hapa kwa hii nyumba ni
afanye hiyo kazi.
Ndiye tusaidie
atupikie chakula poa.
Ni professional, by the way.
Because wewe hujui kupika ama umekataa kupika, umesema hautaki kupika because, oh, you can't be.
No, if I can make average food, if I can make average food,
So me, I'm not gonna eat average food because wewe unataka tu.
No. You already picked her as your wife.
yeah.
So at that point, unajua,
But
Yeah.
But I think
ni songe tusonge.
unajua tumefika
it's just a thing.
But now
ile point the madam doesn't want to cook.
you want to be very honest.
The reason as why umetafuta help ni
Help.
And that's what I'm saying. You want to be very honest with her and tell her, mazee mi yenyewe hizi ngwashe na mania zinibambi daily. Na huyu dem anapikanga manyama na unajua like
Wait. What do
Anapika fiti.
food fiti.
you mean?
Now it's just an example.
Okay.
So for example, maybe wewe ukipika maze, ile ugali maze inatoka sijui aje.
Achia mbocha kwa akipika ugali.
Ah, hiyo ni vita by the way. That's war.
So then how do you resolve that?
That's war in.
Because we are trying to be both honest in this situation, eh? In such a way that mi nakwambia ukweli, nakwambia yenyewe mi hii sembe yako ama hii food yako mi yenyewe kidogo tricky, iko down.
Iko down.
I'm being honest. Sasa lakini mbocha akikuja apike inaweza.
Umekataa kuichukua hiyo.
Yeah, you know. Okay, me
Okay, what would be the solution then?
what the solution from a woman point of view, yeah?
Yeah.
Nikirealize una compliment this mboch sana, what I will do, most likely nitamchuja by the way.
Utaenda Utamchuja. But you see,
But unaona mchuja for no apparent
Nitamchuja, nitamchuja
haujasema.
reason.
hapana, nitamchuja first, nilete mwingine kwanza. Huyu mwingine to test cooking yake. If, most likely
So unamchuja based on what merits?
what you're saying, because utaanza na yeah.
Juu tu food yake ni mzuri.
Inaanzanga tu hapo na food, like Robert said, ati a way to a man's heart ni through the food. So once tunaingilia stories za particularly food, that's a very sensitive area. Na una compliment another woman nikiwa kwa hiyo nyumba, hiyo ni hard sana.
But wewe
Nitajikaza, wacha nijikaze nikutolee hiyo ugali, wacha nijikaze nikupe hiyo ugali.
umesema you are a modern woman, you don't want to go to the kitchen
So you can still stoop and become
and be the traditional woman.
Let's go back
Because the only reason, the thing
When threatened, yes. Under threats.
to your point, eh? Let's go back to your point.
Under threats. Under threat.
under threat anarudi back to the traditional woman.
Let's go back to your point, eh? Ulisema vizuri sana. Mmekaa mmepatana, sema nyinyi wawili mmepatana. Wewe hupendi kupika, yeye hajui kupika.
Yeah, hapendi kupika.
Ajui,
Ajui.
Sijui.
yeye ajui. And then mmeleta mboch. So makosa ni ya mboch.
Kupika food fit.
Eh.
Si makosa ya mboch. Wewe ulisema wewe you are a modern woman, you
Sijui
Wewe ulisha agree.
don't want.
kupika, like sijui kupika totally.
Eh, ulisha agree. Eh, hata ukitry, na kamingi yao haiwezi.
Enyewe haikam.
I think wacha nini stuff.
Nitafeel, sitadanganya, but I'll feel threatened.
I think women, the only time women care about gender is when mko tu nyinyi wawili, hakuna kitu ingine imebringiwa into addition. But when you bring another something into addition, hata saa hizo wacha hata in the house, anza kula nje, ukirudi kama umeshiba, itakuwa an issue.
Kupika, eh.
But the same woman has told you she doesn't want to go to the kitchen because wewe lazima pia wewe siku ingine uende ama nini, wewe udai kupika maybe or something.
Haiwezi pika. Eh. Na unataka kula kienyeji. Na haiwezi pika hiyo kienyeji.
But why is it that when now mna face hiyo ni some sort of threat, of which there's never a threat. Sometimes mwanaume tu umekula nje unataka kulala tu maybe in peace. Una feel sasa, oh, this is the time you want now to go back to the traditional woman. But from the onset ulikuwa umekataa, umesema you don't want this. Mimi nafikiria if we've agreed, umesema yenyewe upendi kupika na mimi sipendi kupika, wewe endelea kuleta tu do the same way tulikuwa tumeagree, mimi pia nilete do, tupikiwe food na maid, nda compliment maid penye naweza mcompliment.
Hey, Basi tutadraw constitution hapa hivi.
Yeah.
Hakuna compliments. We kula tu in silence. We kula tu in silence. Please, for
So hiyo unaenjoy meal sana.
Ah. Ah. Ndio to save
hakuna compliments.
So now assume sasa, let's say hakuna compliment.
ndio
Yeah. Lakini day one, okay, food iko fiti. Day two, food iko fiti. Day three, imewekwa chumvi mob. Of course, like the human nature will be, you have to react to the
situation.
Umekuwa ukipika vizuri, nini imeendelea?
chuma, unaenda aje?
You don't have to say something.
Labda bibi amemwambia ongeze salt iharibike kidogo ndio ibalance.
Si useme tu aje.
Eh?
Labda wife ameenda amemwambia hapana, leo pika chakula mbaya intentionally.
Eh,
Ndio.
No.
At least ibalance.
ndio nisikie. Ndio nisikie. But like okay, like moving out of unajua maybe kama ni kitchen, laundry, nini nini, what other areas do you think zime evolve from back then?
Employment pia.
Yeah.
Mm-hmm.
Kitambo kulikuwa na rules zenye unasikianga wanaume peke yake ndio wanafanya.
Mm.
Siku hizi at least
Kama masoni.
Mm.
wako huko.
Mm. True.
Yeah, like, yeah, actually, yeah, true. Hata sasa hivi unaweza pata the mechanic.
Mm.
Kitambo ungepata tu ma drivers, ma
Driver.
Siku hizi ni wengi.
drivers.
Huko home kulikuwa na madam fulani alikuwa driver,
Angela Msecha.
kwa anaitwa, alikuwa anapelekanga lori. Alafu
Wow.
Zile za pan paper.
anaonekana ilikuwa amekuwa kama classified kama transgender or something like that.
Wow. Ah.
So the name was Nanjala Msecha, Nanjala mwanaume.
Mm.
Mwanamke mwanaume.
Oh, oh no.
So like that role
Stereotyping
Mm. Mm-hmm.
was strictly made for men.
For men.
for men.
Siku hizi naona hadi kuna mademo na pull hizo makart.
Yeah.
Hata nini, hata security, like kitambo ilikuwa tu ni maboys ndo ma security, mawochi na nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hii mpaka mademo wako kwa hiyo industry and all that.
Hakuna role za madem zenye wanaume pia tumeziendea now that
Tourism, hospitality,
Okay, kuna hii kutengeneza makucha.
makeup.
Ziko
by the yeah.
hata kushuka.
Hata kushuka nywele.
Pia
Unapata msee anashuka nywele and stuff like that. So like angepigwa
Ingekuwa kitambo bana, huyo jamaa alikuwa makonge.
Anashona kamba ama anashona nini
Saizo.
ama angepigwa na so wasa
ilikuwa inaitwa kikapu.
Ilikuwa very rare hata kupata mzee akiingilia such a thing.
ingekuwa vita ati msee ameenda river kuchukua maji.
Very rare.
Sasa utapata msee juu ako solo, ataenda tu juu lazima achote hiyo maji, achote hiyo maji akuja akula aoge.
Lazima akule.
So kuna hii shift tumeongelea kuhusu some of the other things zenye zina shift, eh?
Mm-hmm. Mm.
Kuna hii shift yenye nilikuwa naona kwa that is in Masai culture.
Mm-hmm.
Unapata back in the day mdem akiolewa, amekuja akatolewa mahari, then aende akuwe married and then washindane na the husband or something like that. That lady was supposed to come back home. Akirudi home, ilikuwa ndio huyu madam aende arudi back, so atipishe soko, ilikuwa ni lazima mzae approve.
Lazima mzee akuje.
Mm.
Saa hii hiyo shift ni ati mdem ataenda nje, maybe ataolewa, watokane na hazi yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akirudi home hakuna ati sijui hazi the father aliagree or something, ati the father aliagree ama ni decision yake.
Hata anapatiwa space. Anapatiwa hadi space.
You see, that is a shift also that
Na sina nasema like even within the same context, huyu dem atarudi kwao na bado atapatiwa land.
But unajua with the,
Back in the day, yeah?
No, even right now
No,
but unajua but
utapatiwa land.
back in the day hakuwa anapewa like yours.
Back in the day huko unarudi. Back in the day huko unarudi. Ilikuwa ni wewe kung'ang'ana na hizo mashida zako huko.
Yeah, but like in the Masai community ilikuwa umeenda umeshindana na hazi,
Sasa hii
Mm-hmm.
umerudi, like kulikuwa na hiyo dowry inaweza rudishwa, si unajua? Yeah.
Ah.
So ilikuwa akirudi ndio aolewe tena, ilikuwa ni lazima baba yake approve.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Right now baba ya huyo dem.
baba ya dem ama baba ya
But right now with the shift utapata dem ameolewa, the father approved of the first marriage, but amekosana na hazi yake, wamewachana, maybe hata hatarudi home, atabaki huko, aengage na another husband or something like that.
Mm-hmm. Mm.
but unajua
So that is a shift that mi nasema it is there in the modern day.
Mm-hmm.
education, now it comes to education. Education inakuambianga nini? Unaanza kujua what you're entitled to, you as yourself, and kuna decisions watu watakumekia. Kuna decisions personal zenye ni more towards you, zenye zinakubenefit wewe, zenye hawezi ngoja your parent akuje amake on your behalf. We sasa tumeachana na hazi, ati unangojea msee akupatie okay uanze kutafuta msee mwingine. Hiyo ni personal happiness yako. Me I think kuna vitu zenye ni wewe mwenyewe unafaa ujue.
Ujipange.
Ni wewe mwenyewe ujipange ujue, mimi saizi ndo niko kwa hii ngori na mimi ndo naweza jitoa na naweza jitoa. Hakuna msee atakam. Community iko tu hapo kusupport in wherever, and most of the time.
Yeah. Like for me, what I said, that shift ilikuwa ina promote the family setup and the family structure.
Mm-hmm. Oh, okay.
So right now, it allows that you can make your own decision, which is okay, right? It's okay to make your own decision and your happiness is key.
Yeah.
But unapata sometimes you are not wise enough to make a decision. You find yourself you've made so many erratic decisions because you're chasing your own happiness. Like you're not consulting. Like back then, the consultation was like ilikuwa ni approval ya mzae.
Mm-hmm. Was there?
Of course mzae pia atakaa na some of the uncles and all that,
Elders.
Mm.
aseme, "Ah, huyu msichana alienda kwa family fulani, it was not right and all that.
Mm-hmm.
Maybe the guy was not straight." Kuja sasa kukaa waangalie, wataona I
Mm-hmm.
It was a wrong decision.
think huyu mdem alimake wrong decision na akaweza pata mtu kama huyu, itakuwa sawa.
Mm.
So the lady aone, "Hey, kuna mtu fulani tunaweza It promotes, ilikuwa ina promote hiyo sasa
Nini?
The family. Kusustain family.
Then again, maybe just talking of the Masais as well. Back then kulikuwa na hiyo inaitwanga female FGM.
FGM.
FGM, that is also a shift, eh?
Mm.
So sahii siku hizi hakuna hizo vitu. Hata kutae siku hizi unapata si tukitae tulikuwa na tai kwa rive. Sahii ukitae unatai hosi ama si lazima hata utae.
Aya, sawa. There's one thing yenye pia tunajaribu, tuna wase tuna ignore. Hizi kila kitu ina shift, but umerealize kuna vitu zenye guys are trying not to shift.
Zina stay constant.
History ya dowry. Mbona kuna shift hapa? Mbona kuna vitu zenye hamtaki?
Wewe kwani umeitisha dowry? Umeitisha dowry na umeshinda kuraise dowry.
Ah, no, mi nataka kujua, mnataka kila kitu, like everyone wants everything else to shift, but there's some few things zenye unapata guys don't want to touch.
Okay, let me ask you. Now flip the question to you as a father of a daughter.
Me, I wouldn't care by the if as long as my daughter is happy by the I would even give her money aende akae happy. Atiende kwa lalishwe njaa na boys, ati anapenda ule boys, ndampea pesa aende wakae vizuri kwa hiyo hao.
Wow.
I'm not going to hold my daughter over ati because nataka anipatie kitu.
So which means maybe there's a number of you that are thinking in the same way. So maybe it's in a shift pole pole. I don't know if you get me.
So maybe should be.
For me, the shift that I'd say yenye maybe tunaweza unapata, like when you look at dowry battles and all that, and you and it was family thing. In the shift right now, in the modern day, it's not that much of a family thing.
Ni boys.
Family
Ni
It's the boys.
Ni boys.
wewe sasa
Yeah.
responsibility.
wewe unaenda kulipa dowry, unaget? So kama ni mimi naenda kulipa dowry, then it comes to a point yenye huyo your father-in-law should understand that niko level gani, yeah? Niko na uwezo ya kulipa hiyo stuff ama yeye atakubali nikae na mdemu wake tu, no, yeah, una get?
Auko backed na society. Lipa mdogo mdogo.
Lakini sasa unajua huwezi ekelea dem hiyo burden, sijui kona ni get.
Si atu.
Because for you to feel like a man, you need to be the one to raise.
Yes, that's
Kama ni hizo ng'ombe 10 unitishwa
Na racism.
yeah.
na sijui whatever mbuzi whatever whatever. It's you now to figure out, buda nachukua loan ama nafanyaje ama nachangi.
But now, yes, now in the modern day, it's because kitambo, like I was saying, ilikuwa raised kind of like a communally, si ndio? But right now, si ni wewe ung'ang'ane. So inafaa ikuwe ukienda kuomba huyo dem usikuwe quotiwe vitu zenye ni ambiguous.
Ambiguous.
Unaget? Ikuwe ni wewe una appreciate the
Oh. Mm-hmm.
For the capacity
capacity
Isikuwe ati
that you have.
Oh.
that you have.
Mm.
yeah, within your capacity, because there are some ridiculous requests from the uncles
Like for me that is how
In-laws.
and all that.
Mm.
Sijui oh, sijui umechelewa unafaa kulipa 500K, sijui
Mm.
So
umefanya nini.
Mm-hmm.
niulize, if let's say you like someone, you wouldn't tell your dada, "Hey, mi nataka kwenda wewe ukwe the one mwenye unalipa mahari," maybe because you want to appreciate the man of your
Mm.
the man.
life because alikupatia, eh?
Kuko na kashift hapo.
Kuna ka shift hapo. Eh? What will stop you from doing that?
I think like tuna agree si wote hii story ya dowry imeevolve na like hiyo swali umeuliza ni mi I think wasee siku hizi hawana hizo limitations. As long as umependa msee, umechoose kukaa na yeye. Most people siku hizi, like the dowry is getting an easier thing to negotiate kwa parents and all.
So would you give a dowry to your husband?
Uongo hiyo, kwani mi ni Muhindi? Si ni Wahindi wanapendanga why it's against the culture.
Like, why not? Like chenye why not?
See, it's supposed to be a men thing.
It's not against the culture. It's just tumesema dowry is appreciation, right? And anyone can appreciate the other family.
No, we are breaking the culture here.
Bro, mi hapo
The culture here is like,
So you don't want to break the culture.
no, sitaki kubreak your culture.
mi siwezi hata siwezi taka kuletewa mahari. Sasa wewe ni kwenu ndio unamarika. Wewe unamariwa.
Eh, kwani shida iko wapi?
Sijui kuna ni get.
Ai, hapana.
Sijui kuna ni get. As in the feeling around it is that ni kama sasa dem na nani mari.
Shida like
Sijui kuna mi siwezi.
But mbona mnaifanya inakaa
No, wacha afanye hivi,
No, ni culture.
basically mnasema,
wacha afanye hivi, wacha afanye investment ingine ya kusaidia familia, but not haiwezi change.
so basically you've agreed. So basically we are agreeing that there are some roles zenye men are playing and
Haiwezi change, haiwezi
Haiwezi change.
haziendi change, right?
Hapo nayo siwezi kubali.
change, haiwezi change.
So unasema we've all come to an agreement that there are some roles that can never change.
Yeah.
Let's say
Yes.
Yeah, they can never evolve.
kama sasa hiyo venye a man utafeel uko obligated to be the one doing that and not receiving.
It's ni kama
And if you remember, even like hata kwetu, ushago kwetu inakwanga ati hoteha ameenda fanya nini? Kupika.
Kufika.
Kupika.
Oh,
So hiyo role haifai kuchange, inafaa tu maintain.
Maintain.
Mimi kama as the man nafaa kupeleka ng'ombe. Hiyo nani standard ama ni whatever they've asked for, kama ni some sort of cash Kasha nini, napeleka hiyo do, lakini yeye pia akikuja amekuja
Mm. Kupika.
Kupika.
kupika, mimi nimepeleka hizo haziwezi change, hizo ni vitu zinafaa tu zikuwe standard at the end of the day.
I think tuna agree hivyo, by the way.
Yeah.
Mi na agree na kenye anasema, lakini I'd like also kuleta a twist ya modern woman. Nisemeaje, sikatai, as women tunakubali kupika ni sisi, kuosha ni sisi, but at times hizi vitu zinaweza kuwa heavy on us. So that's where now we come in and tell the men in our lives, ama tuseme the husbands ama whoever, can you come in and help me, like after a long day at work, can you help me, like as I do the dishes, can you help me do this?
The partners.
So hatukatai, by the way, kupika ni women, but whenever guys can chip in kindly, wanaweza fanya hivyo.
Si atakae tu kwa sitting room amelala kwa nini, kwa sofa anaona series zake.
Si ati asikae tu kwa because it's my kazi.
Ah, sawa.
Isikuwe ati nashika mtoto side moja na nasonga ugali na wewe una watch series, you understand?
Umeshika mtoi na bado unapika. No, in that case then kutakuwa na some sort of arrangement.
Yeah.
Maybe kuna mbocha ama kuna
Si nimesema kuna local arrangement. There's that as in there's no blue, inaitwanga nini? Hakuna blueprint
Hakuna
it's not
ya
ile rubber.
every household. Itakuwa customized to each individual household na venye mnajuana na mse wako, kuna vitu zenye yeye anapenda kufanya sana zenye we maybe uko not nini in and it keeps changing.
So conversant.
So maybe tunaweza achia our viewers tusikie wanatuambia nini about gender roles.
Yeah.
Yeah.
Shoot your shoot in the comment section hapo chini.
Sijui
Yeah.
watuambie hizo roles zenye wameambiwa wafanye.
Maybe your thoughts on the show, what we might have left out, what you feel we should discuss in the next one.
Yeah. Yeah.
And actually gender roles is bigger.
Yeah, it's diverse.
There's a lot of things, ni
There's a lot.
Yeah, it's diverse.
vitu zenye hatuwezi maliza probably in one sitting.
Yeah.
So if you have a different perspective out there na unataka maybe to share, tuambie, wacha tu engage na zile vitu ngumu ngumu
Yeah.
True that. And if you
tuone how, yeah.
Hapo kwa hiyo shift ya roles na responsibility, maybe perspective yenye nataka kuacha in suspense or something like that ni women leadership roles, both in family na workplace or
kumalizia workplace,
Workplace.
Workplace.
yeah.
something like that. Yona iachiaje
Maybe that's
Me
in suspense like
the next discussion.
actually that will be the next discussion, but mimi hapo, by the way, as venye nimeona saa hii, every vehicle iko na ni madam ndio gari next ni ya madam, gari next ni ya madam, gari next ni ya madam. For me it tells me that wanaume tumepunguka boardroom sana.
Kuna suluhu pia kule President wa TZ.
Kuna suluhu pia kule.
Sasa akina kwa nyumba atapika.
Wanaume tumepunguka boardroom.
Tuachie swali for the next one. For the next one. It's a hot topic.
Yeah.
I hope you liked it. And if you have any comments or whatever, feedback that you have, please hit that comment section. And hopefully, even before we forget, tunashukuru sana wenye wametufollow so far.
Don't forget to
We are at about 320, 330, thereabout.
Wow.
Looking forward to the next 500. Now, please, if you've not liked,
Please do so. Enda pale, like, subscribe, and share. Yeah.
comment.
Comment, engage with us.
Yes.
Yeah.
Nashukuru sana. That's been Dingy Corner 106 for now. See you on the
Yeah.
Cheers.
next one. See you on the next one.